Serikali imezindua taasisi ya upasuaji wa moyo, tiba na mafunzo ijulikanayo kama The Jakaya Kikwete Cardiac Institute kwa lengo la kusaidia Watanzania kupata matibabu ya moyo hapa nchini na kuwapunguzia gharama za kwenda nje kupata matibabu ya moyo. Mwandishi wetu Victoria Robert anayo taarifa zaidi.
Akizindua taasisi hiyo iliyopo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam kwa niaba ya Rais Jakaya Mrisho Kikwete, Waziri wa Afya na Ustawi wa Jamii Dr. Sefu Rashidi amesema taasisi hiyo itasaidia kwa kiasi kikubwa wananchi wengi zaidi wanaohitaji huduma za matibabu ya moyo ambao serikali ilikuwa ikiwagharimia fedha nyingi kwa kuwapeleka wagonjwa wachache kupata matibabu nje ya nchi kuweza kupata matibabu hayo hapa nchini. Dr. Rashid amesema taasisi hiyo itaendelea kutoa huduma za matibabu ya moyo kupitia kliniki mbalimbali kama vile ubadilishaji wa mishipa ya moyo, moyo kupanuka, mishipa ya moyo kuziba, mapigo ya moyo kushuka, magonjwa ya moyo ya kuzaliwa na upasuaji wa moyo na mishipa ya damu, huku takwimu za mwezi uliopita zikionyesha jumla ya wagonjwa 14,252 walifika na kupatiwa huduma mbalimbali katika taasisi hiyo.
Uwepo wa taasisi hii umeleta ahueni kubwa kwa wagonjwa wa moyo hapa nchini.
Kupata kitengo kama hiki katika nchi yetu, nina uhakika kabisa kabisa kwamba kitanufaisha na kitasaidia wananchi wengi sana.
Tunaamini kwamba kwa kubadilishwa kwa kituo hiki kuwa taasisi kamili inayojitegemea kutaleta msukumo zaidi katika juhudi zilizoanzishwa za kufikia malengo ya uanzishwaji wa huduma hii kama ambavyo Mheshimiwa Rais aliagiza.
Husna George ni mama wa mtoto ambaye amepata matibabu ya moyo. Ameishukuru serikali kwa juhudi kubwa ya kuanzisha taasisi hiyo, kwani itasaidia Watanzania kupata matibabu ya haraka.
Nashukuru kwa sababu tumefanyiwa hapa hapa, laiti tungeenda nchi za nje ingekuwa gharama zaidi. Kwa tunamshukuru rais wetu kwa kutufanyia msaada kama huu.
Taasisi hiyo ilianza kutoa huduma za upasuaji wa moyo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili Mei 21 mwaka 2008, ambapo mpaka kufikia mwaka huu jumla ya wagonjwa 600 wamefanyiwa upasuaji wa moyo. Taasisi hii kwa ajili ya matibabu ya moyo imezinduliwa rasmi kwa ajili ya kuendelea na matibabu kwa Watanzania kwa ajili ya kutibiwa magonjwa ya moyo. Nikiripoti kutoka hapa Muhimbili jijini Dar es Salaam, naitwa Victoria Robert wa Channel 10.